Wafula. Wafula?
Ba?
Unafanya nini huko nje?
Hakuna.
Oh, huna kazi ya kufanya. Chukua panga pale nje, chukua na gunia, enda katia ng'ombe nyasi kwa ile shamba ya Sifuna. Kuna nini? Eh?
Mguu yangu.
Huyu msichana anataka kuvunja mtoto wangu mguu.
Kuna amenipika na amesema
Sifuna.
kwa tena kwa shamba yake.
Sifuna. Ipo siku yako. Papa, enda kwa nyumba upumzike. Tutajua maneno yake baadaye. Papa? Wafula?
Ba?
Bana, nasikia niko na njaa sana. Najua kutoka asubuhi chakula kitu. Enda kwa ile miwa ya jirani, tafadhali uniletee miwa 5 angalau nikule.
Papa, wewe huoni kunituma miwa 5 ni hatari kwa usalama?
Kwani masikio una? Nimesema enda pale uniletee miwa 5. Na uharakishe.
Baba,
Kuna nini?
mwenye shamba ako huko.
Huyo mama mwenye miwa huko
Yeye ako kule.
Amekuona? Shukuru Mungu. Huyo mama ni mbaya, yeye hata angekuvunja miguu ule alikupika tu jana. Amekupika. Huyu angekuvunja miguu. Sasa leo nisione mtu akikanyaga kule kwa miwa. Sababu ako kule na sijui kama sidhani kama anaweza toka leo.
Sawa baba.
Ngoja unaenda wapi? Sasa fanya hivi. Enda kwa Mama Maureen ule wa duka. Mwambie papa amenituma unipee unga kilo 5 ya mkate, mchele kilo 2, sukari kilo 1, chumvi na kibiriti. Alafu mwambie papa atalipa. Alafu ufanye chap chap. Hello Mama Maureen. Habari yako? Nimetuma kijana yangu. Kijana yangu Wafula. Anakuja, nilikuwa nimemwambia umpee unga kilo 5 na zile vitu atakwambia, lakini sina pesa kwa sasa. Tafadhali nitakuona baadaye. Haya, asante. Haya, sawa. Haya.
Baba.
Kuna nini? Umeacha vitu nje?
Huyo mama ameninyima vitu. Ati kwanza wewe unakopanga sana.
Ai, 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 ai. Unasema wamekunyima na nimepikia Mama Maureen simu akupee vitu. Wewe kijana.